Niaje niaje wase, leo nimeamua kuroll mtaani huku ndani kabisa juu wase wako quarantine because of COVID-19 ama coronavirus. Hebu tutambae ndani tusikie maoni ya watu mbili tatu kuhusiana na riba yetu ya leo. Riba yenyewe it's all about community effort, yaani wase wamesaidikaje during this pandemic time. Umesikia coronavirus ama COVID-19?
Yeah, nimesikia about coronavirus.
Inamaanisha nini vile wewe umesikia?
Like coronavirus ni disease ina affect respiratory organs that inacausiwa na like msee wakishake hands na plus maybe mkwe kwa gatherings na kuna msee ako affected, so mtakuwa mmeaffectiwa very easy kwa sababu hivyo ndo ina transfer tu haraka.
Okay, hiyo ni venye inajispread, si inakosiwa nayo, sawa?
Yeah, ina spread.
Nikurekebishe kiasi, sawa? Huku mtaani umesikia organization ama group ama mtu kibinafsi wanasaidia wasee huku mtaani?
Like so far nimesikia organization moja inaitwa hiyo inaitwa Shofco yenye inasaidia like kwa kupeana maji kwa places huko Mathare, like inapeana maji wasioshe mikono, plus wana give out food kwa wasiojiwezi.
Organization moja Kwa wasee wajiwezi. Na nikuulize, wewe unadhani hiyo ni publicity ama wanasaidia tu watu juu ya utu?
For me I think it's not a publicity kwa sababu ni NGO first of all, Shofco, plus most of NGOs wanafanyanga tu like kuhelp, not yani kujipea tu sifa hapana.
Okay. Na huku mtaani juu umeniambia kuna Shofco. Apart from Shofco kusaidia watu na maji na machakula, kuna organization yote ingine ama group ama msee wenye huku mtaani wanafundisha watu hizo ma preventive measures za corona na kujimasculate, kusanitize, vitu kama hizo?
Yeah, so far nimeona moja kwa sababu hadi kwa hii street yetu ya Mathare ukitembea utapata kuna place wamepaint like venye msee anafaa oshe mkono, plus wanafundishana venye msee anafaa avae mask, like wanafundishana tu na vijana.
Vile nimesikia kwa msupa wetu huku mtaani, hebu turoll mtaani tusikie maoni ya wasee wengine wanasemaje kuhusiana na hii debate ya leo. Wewe umeshaisikia hii coronavirus ama COVID-19, si ndio?
Eh, nimesikia.
Wewe unaielewaje kiwewe?
Mi venye naelewa corona ama COVID-19, naweza kwambia ni corona mi kwangu ni such like a airborne disease yenye iko transmitted so easily, yenye hadi ina kill wasee, ina kill biashara za wasee na kuwafanyia yani warudi kwa that poor background na kuanza like from zero ama kuanza from nothing.
Unaifeel na kuona. Okay, sawa. Huku mtaani juu umeniambia na mtaa. So una rada zote za mtaa, si ndio? Umesikia group, individual ama organization yoyote yenye inasaidia wasee?
Eh, nimesikia group kama hii World Health Organization ndo imekuwa ikisaidia mtaa sana sana kufanya stuffs fulani fulani.
Okay, stuff fulani fulani kaa gani hizo? Hebu ni explain vizuri.
So wana go around kusambaza hizi mask, wanapeana sanitizer from door to door to make sure everyone ako protected na everyone is under care.
Okay. Do you think that is publicity ama ni juu tu ya utu ama unaonelea nini?
Me, I don't think it's publicity. Nadhani ni utu. They're just trying their best kusaidia, yani ku reduce that number of those people who are dying na yani they're suffering in hospital kujaza usi.
Okay, sawa sawa, juu naona wanatembea mtaani. Na are there any other organization, groups ama individual ama hiyo WHO wanafundisha watu, wanaeducate watu kuhusu hii COVID-19, venye watu wasee wanafaa kujisanitize, kujimask, hizo ma social distance? Kuna yoyote yenye umesikia?
Eh, wanasaidia sana, but me I think wameanza kutembea from door to door after kuwa na mass media haisaidii vile, kwa sababu not all people wako na this modern nini means of communication, so wameona watembee from door to door wakieducate wasee, na I think that is good.
Okay, asante sana.
Poa.
Shukran.
Thanks.
Vile mmesikia kwa msupa wetu, nataka tu tuendelee kutambaa tukitambaa tukicollect maoni za wasee, au sio?
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel, nimetoka Ghetto Foundation.
Okay, unaweza niambia ni nini nyinyi hufanya during this pandemic time?
So kitu ya kwanza kusema ni kwanza COVID yenyewe ni kitu ambaye kila mtu anahofia. So na kenye sisi tunafanya ni kutokana na serikali kusema to take precautions za labda distancing, labda pia kazi zingine, watu wengine wali lose jobs zao kama wale wa madhaukuwaga ama usaidia watu isili kufungua. So tulishika pamoja haraka haraka na tukafanya online fundraising. Na hiyo fundraising ilikuwa poa kwa sababu ilisaidia sana. So saa hizi tuna do cash transfer. So far tume reach out almost 180 families.
Oh, interesting.
Na kila family ilikuwa ina receive like 2000 shillings ya kubuy tu unga. Na pia tumepatana na watu wengine pia ambao wanaleta food packages. Wakikama hapa kama wameleta food packages mara mbili. Mara ya kwanza walileta for 50 families, mara ya pili wakaleta for 50 families, na tuna hope itazidi ama itaendelea kuleta msaada ambayo tuna saidia watu mtaani.
Okay, sasa hiyo ni kitu poa sana mnafanya. Nyinyi mna educate watu huku mtaani venye wanafaa kuwa wanajiprevent na hizi vitu.
Yeah, so tuna educate through AC materials, for example kama poster, na tuna explain pia kidogo jinsi ya kuosha mikono. So mimi kitu tunaweza ambia watu ni ati hii COVID iangalii rika, iangalii position yako, wewe ni nani. Hii ni ugonjwa imekaa na ina take anyone. So ni kila mtu take responsibility, personal responsibility ya kukeep hygiene. Lazima wale wajui wanafundishwa, tunawafundisha lazima waoge mikono akiingia keja, akitoka keja, pahali popote anaenda anahakikisha amesanitize. Kwa sababu you never know. Tusiseme, unajua kuna hiyo perception watu wa ghetto wanasema ati hii ugonjwa haiwezi kuja ghetto, lakini in real sense siku zile itakam watu wataanza kusema "I wish I knew."
Ghetto. Ni aje wase, kilicho na mwanzo haiwezi kosa mwisho. Hiyo ndo talk imekuwa mtaani. Hope umelearn kitu moja mbili. Mi kile naweza sisitiza ni wase wakae home, stay safe, na kama ni must utoke nje, emasculate yourself, protect the people that you love and don't go viral.